Na mpenzi mtazamaji wa Mwanaweka TV, karibu kujiunga nasi moja kwa moja katika kipindi chako kizuri cha Today Now. E bwana, kama tumebadilisha kidogo mazingira, unaona mipepo nini, tuliamua kutembelea maeneo ya pwani ili upate kuona kwanza mazingira kidogo, upate kale ka upepo kidogo ka bahari kama unavyokaona mwanangu. Kwa hiyo tumetembelea kidogo maeneo ya bahari bahari tupate ka upepo kidogo. Kikubwa zaidi bwana, nachokuambia usikose kabisa kugawanya huu mzigo kwa watu wengine ili wapate kuona uondo wa upepo wa bahari, lakini pia usikose kabisa kusubscribe, usikose kabisa kucomment, lakini usikose kabisa kugusa kile kibutton cha kengele ili kuanza kabisa kupata notification zetu kama kawaida kila tunapoachia jambo jipya. Kikubwa zaidi bwana, kichofanya tuwe hapa hakuna kitu kingine bwana, nimekuletea mtu mkali sana ambaye tumeamua tukutanane hapa ili tuweze kupiga mastori mawili matatu. Kama ulivyoona tumetembea kwenye bahari kule, tumepiga mastori kadha wa kadha, lakini tuna tuje tuzimalizie hapa moja kwa moja. Ewa, nimekuletea yeye Big Moses. Moses, inakuwaje baba?
Poa kaka, vipi?
Kama kawaida nashukuru, nilikuwa natafuta time ya kuongea na wewe, itakuwa tumetembelea kule kwenye bahari, tumezunguka zunguka, tumecheka, lakini time ya kuzungumza na wewe bado ilikuwa taa haijapatikana.
Ah, nimependa sana.
Inakuwaje mzee wangu?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Mambo yako yente yente, mambo yako shagala bagala, au sio?
Ah, yani safi. Ndio.
Asante sana bwana. Kikubwa zaidi kilichofanya tuwe hapa, unajua mimi niko mtafiti wa mambo ya hewa, au sio?
Yeah.
Na mambo ya siri mimi nayajua, ndio maana nimeamua nikulete hapa tupate kujua, ni tuambie kinaga ubaga kama kawaida, au sio?
Yeah.
Kikubwa zaidi ningetaka kwanza nijue mazingira ya bahari, maeneo nimekuleta umeyaonaje kwa upande wako?
Ah, nimependa sana. Nimependa sana ndio maana kitu nasema Uvira tujivunie. Maana kupata sehemu kama beach sio kila nchi bro.
Okay.
E, kuna wengine wanalipa ndege ili wajione kama Tanganyika, alafu sisi tunaipata kiulaini. Nimependa sana, nashukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Safi, so unatakiwa umshukuru mimi, unishukuru mimi.
Sana kushukuru na wewe pia. Maana tu wenyewe umechukua muda hadi tufike hapa.
Nishukuru mimi. Ungeshukuru mimi bwana.
Asante.
Ya kikubwa zaidi bwana, tuweze basi kujua kwa upande wako Moses, kwa sababu tunajua kabisa jina lako ni hatari, ni habari ya mjini, jina lako limetrend kama kawaida. Kwa hiyo tungetaka tujue kwa upande wako Moses ni nani?
Asante sana. Moses ni msanii wa sinema. Moses ni msomi tena mwenye alimalizia mdomeni ya sinema. Moses ni msanii ambaye anaweza kuja kesho ama miaka karibuni ambazo zinakuja huko. Mimi kwa sasa niko msanii alafu msomi tena.
Okay. Moses, uko msanii lakini pia uko msomi.
Yeah.
Msanii wa kuimba, msanii wa uigizaji, unafanya mambo ya maigizo.
Msanii wa sinema kuigiza tu. Yeah.
Sasa Moses, ikawaje bwana, wewe umesoma alafu ukaja kuwa mwigizaji, au ndio ulienda kusomea uigizaji ndio maana ukaamua kuja kufanya uigizaji?
Hapana. Mimi nimesomea mazingira, c'est-à-dire environnement et développement durable. Nimemaliza Iniva, ndio nikakuja sasa jifunza uigizaji.
Okay.
Yeah.
Inakuwaje kuwaje umesomea mambo ya mazingira alafu unakuja kuingia kwenye movie? Kwa nini usifuatilie kile ulichokisomea, uachane na mambo ya movie?
Sio kama nimekiacha, mimi nadhani Mungu akisaidia, baada nikimaliza research niko afanza utakuwa na ingine emission kusemea ma environnement ama étude nilifanza. Mais kwa sasa nimesema nimesoma, sio kusema naacha. Kuna siku naendaga nafanya mazoezi kama loisir kwa sinema.
Okay. Okay. Na labda nipate kujua kwa upande wako, uliona kuna faida gani kwenye uigizaji mpaka ukaamua kuingia kwenye uigizaji?
Faida ya kwanza, uigizaji ama sinema ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza badilisha tabia ama kubadilisha mentality ya watu kwenda mentality ya development. Sinema inachangia sana. Yeah.
Okay. Na labda tuweze kuona we faida zipi ambazo umezitageti mpaka ukaamua kuingia kwenye uigizaji. Labda una faida gani ambazo wewe unazitageti ili uzipate baada ya kumaliza shule na ukaja kuingia moja kwa moja kwenye uigizaji?
Faida ya kwanza ni kusema kuwa na watu. Unajua kama umesoma na wengine wa kusoma, inabidi usogelee wale wa kusoma waambie inahitajika tufae tufanze hichi ili maendeleo tupate maendeleo ya kudumu.
Ndio.
Na kupitia hii sinema tunaweza pata tukapata pesa vile vile tukasaidia kubadilisha mentality ya watu fulani. Ndio maana nimejiunga na sinema.
Okay.
Yeah.
Hicho ndio kilikuwa kikubwa uliamua kuingia kwenye movie. Na kazi ya uigizaji ulikuja kuingia baada ya kumaliza school au uliingia kabla ya school?
Baada ya kumaliza school tena Iniva ndio nikakuja
Na hivi umesha kuwa na miezi mingapi, miaka mingapi toka umalize shule mpaka uje kuingia kwenye sinema?
hivi. Nimemaliza shule kafaa kitu cha mwaka moja, bado namaliza maliza kufanya research.
Baada ya pale ndio kajiunga na sinema. Kwa sasa hivi nakuwa kama na miezi 6 7 ndio najiunga na sinema.
Miezi 6 7.
Yeah.
Okay. Na hiyo unaifanyia hapa hapa mjini Uvira au kuna sehemu unaifanyia? Na kama ni unafanyia hapa mjini Uvira, unaifanyia kwa kundi gani au una kundi lako mwenyewe?
Naifanyia kwanza hapa hapa Uvira, inabidi mtuma kwa nabii kwao kwanza. Nafanyia hapa hapa Uvira tena Kavimvira kwenye group ya sinema Peace and Love.
Okay. Safi sana. Kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukaingia kwenye uigizaji? Labda kuna mtu ambaye amekuinspire ukaamua kuingia kwenye uigizaji, au ni hivyo tu mwenyewe umejiamulia ukaingia kwenye uigizaji?
Kikweli zamani wakati nilikuwa naona movie, nilikuwa nampenda Steven Sachs Kanumba.
Ndio.
Ndio mtu ambaye nilikuwa napenda sana na Sharkan India. Lakini nyumbani kuna akina Lady Sapna, Akanako, Topaz ni watu ambao waliinspire sana kuanza nijifunze sinema. Ila nje ya nyumbani napendaga Kanumba na Sharkan.
Okay. Au kwa hao ndio wamekushawishi ukawa unaingia kwenye uigizaji?
Hao wamechangia moja ama lingine.
Una kipaji cha uigizaji?
Kipaji ndio kabisa najitahidi.
Kipaji kipo.
Yeah.
Okay. Safi sana. Na tukizungumzia kuhusu movie au kazi zako za uigizaji wewe, baada ya kuwa umeinspire na watu wote hao, labda wewe umesha release movie ngapi ambazo wewe usha participate ndani?
Kwa sasa ni tatu, tatu zote.
Movie tatu.
Yeah.
Na hizo tatu, je, kuna baadhi ya zako ambazo umeziandika au unashirikishwa tu kwa movie tayari ambazo zimeshaandikwa na watu?
Bado sijawahi kuandika maana siko mzoefu wa kuandika movie, ila naitishwa kufuatana na casting yangu, ananiambia hapa unastahili na sinema inauzwa kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa unakuta baadhi ya watu washaandika, washatengeneza story, wewe ndio unakuja tu kuparticipate.
Yeah.
Okay. Safi sana. Na mara nyingi kwenye mambo ya uigizaji unazoea sana kufanya sini gani?
Mimi unanipatia sini zozote napiga bro, sichagui sini, ila tu sini moja ndio sipendagi, sini ya upede.
Okay.
Yaani ukikuwa na sini yako ya upede unaniita ujue hapo naacha hizo pesa nakupatia na kuambia si kwa pesa yako. Sini cha upede ndio sitakagi, zingine zote napiga.
Kwa sababu ya nini upendi sini ya ushoga?
Maana sipendagi hata ushoga. Hata mwanaume unajifafaa shoga nasikiaga ni muue mwanamke. Sipendagi.
Safi sana. Turejee basi moja kwa moja kwenye uigizaji wako ambao unaufanya. Takriban una miezi 6 au 7.
Yeah.
Faida zipi ambazo ushazipata kwa hiyo miezi 7 toka uanze uigizaji?
Faida ya kwanza naweza sema ni kuwa na contact na watu wengi sana na kuanza kuwa maarufu siku baada ya siku. Ni kitu ambacho nimependa sana. Maana wewe ukijifungia nyumbani haiko vizuri, inabidi usogelee kundi la watu, unabadilishana na watu fulani fulani. Kwa hiyo nishakuwa na contact nyingi kupitia sinema.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Na kwa jiji letu la Uvira vipi mambo ya uigizaji unayaonaje?
Nitaweza sema ina avance kidogo par rapport na miaka ya zamani.
Ndio?
Maana kupitia Abe Machal aisha tupresente mu festival Tanzania sinema ya Uvira, alafu anapresente mu Tanzania. Ni kitu ambacho nimependa sana na Mungu ambariki vile vile, na wasanii tuongeze bidii tutafika mbali.
Okay. Safi sana. Vipi kwenye upande wa familia yako? Walitoa pesa zao wakaenda wakakulipia shule ukasoma fresh kabisa kama baba vile maza, walifanya kitu kikubwa ili uende usome. Mwisho wa siku narudi hapo naanza igiza. Vipi kwa upande wao wa familia, wanazungumziaje kuhusu kipaji chako cha uigizaji?
Kiukweli hapo pa ukasheshe na sometimes wamoja hawataki ile swala linaloanza, ila ni mimi kuwaonesha kama nimesoma na lazima nisaidie watu, maana nisomea environment na vitu ya maendeleo. Nilisoma ili nisaidie watu na kufanya sinema sio kusema nafasi sinema juu nikuwe bandia ama nikuwe maibobo, no. Na après travail ndio naendaga kusinema, siwezi acha kwanza kazi ndio niende kusinema, no.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Na wangapi ambao wanakusupport kwenye familia? Baba, hususan tunazungumzia baba na mama, watu wawili hao.
Baba na mama wana probleme yoyote ama hawawe kunikosea, maana wanajua tabia yangu. Mimi ni mtu ambaye najiheshimu, naheshimia kauli zao, nafanya maelekezo wanavyotaka. Mimi sinywi pombe, sikwagi msharati na narudi nyumbani saa zitakazo. Yaani sinema inapeshe kutuma nisiwe na tabia ambayo wazazi wanapenda nikuwe nayo.
Je, wanakusupport uendelee kuigiza au washakukataza ndio hivyo hivyo hausikii?
Hapana, wanaona tu baridi poa, maana hawaoni mabadiliko ya tabia yoyote. Maana watu wengi wanakatalia watoto zao wasiigize ama wasijishingi sinema kwa sababu ya tabia ambazo unaweza onyesha.
Safi sana. Eh bwana, kikubwa zaidi unajua hapa nakuletea mastori ambazo labda hujawahi kuzisikia kwa sehemu yoyote ile, au sio bwana? Kwa kikubwa zaidi, we kama ni rafiki yangu, mwambie rafiki yake alitafute mimi rafiki yako ambaye Tutapiga na wewe story kadha kadha kwa ajili ya hizi story tunazozipiga hapa, au sio mwanangu? Kwa sababu wewe ndo mtu wa kwanza ambaye unanifanya mimi niwe hapa, unanifanya mimi na shine shine na bling bling, au sio? Kwa kikubwa zaidi, wewe usikose kabisa kushare huu mzigo kwa watu wengine, hiyo roho mbaya achana nayo, au sio mwanangu? Yaani huu moshi tunauzima, tunaweka moto, alafu moto tunaigeuka kuwa glass. Umelielewa hilo? Watoto wadogo hawezi akalisoma ili hapa, labda akina Moses ndo wanalielewa, au sio?
Yeah.
Labda nimchukue bwana Moses ambaye tuko naye.
Kabisa.
Huyu jamaa ni mwigizaji mkubwa sana wa jiji la Uvira, na tunataka tujue, je, ni mwigizaji au sio? Kama wewe sio mwigizaji, basi utakuwa na jambo utakalolizungumza, utanitafuta mimi.
Yeah.
Bwana Moses, tunajua kabisa kwamba wewe ni mwigizaji, ushafanya movie hapa Uvira na tumewahi kukuona kwenye baadhi ya matamasha, mojawapo ni tamasha ya kina Lady Sapna ambayo ilikuwa kijiji chetu.
Kijiji chetu. Yeah.
Movie inakuwa na mafunzo gani kwa watu?
Movie na mafunzo kufatana na wewe kwenye ile movie unapenda wafunze watu nini? Naelewa, ndio maana unakuta hata movie yote iko na titre. Kwa mfano nasema kijiji chetu. Nimecheza humo, muone historia iliandikwa na Lady Sapna, akashirikisha mule kijiji chetu. Kwa hiyo kuna message anataka alete kufuatana na ile kijiji chetu. Kwa hiyo kijiji ni chetu. Kwa hiyo kuna ma message atapitisha mle. Kwa mfano mwale kijiji pana uchawi, pana nini, ndio na yaani kwa na explique mwa kijiji chetu kiko hivi kiko hivi, ndio message. Kwa hiyo kila mtu anaandika story, anakuwa analenga message ataletea watu.
Kama kwenye movie kuna story ha?
Yeah.
Na lakini kuna baadhi ya familia tunaona 100%, 99%, yani ile 100%, 99% ni vichwa vya watu ambao hasa wazazi wanaona kama mtu anaigiza ni mtu ambaye anavuta bange, ni mtu ambaye hayuko sawa sawa sawa.
Kweli.
Unawaambiaje watu kama watu wa wao ambao wanakuwa wanafikiria hivi?
Kiukweli sometimes mimi naungaka mkono. Sitakuwa mnafiki, maana ukiona mzazi anasema hivyo kwa sababu anajua jua anasema hivyo.
Ndio,
Na sisi wa cineastri au wasanii wa filamu ndio wabaya.
ndio,
Kwanza ukianza jiunga na sinema unaanza kuwa unavuta bangi, unaanza kunywa mapombe ovyo, unakuwa msharati, inakuwa tabia si nzuri.
ndio,
Na unajua wewe ni kioo cha jamii, watu wengi wanawaangalia pale, ile haiwezi kuwa poa kweli.
ndio.
Yeah.
Okay. Sasa inakuwaje? Tuliona kwenye moja kati ya sinema ulizozifanya siku ile ya wanawake tunaweza uzinduzi pale, ulibaki kwenye singlet wewe ukawa unashikana shikana na mwanamke. Vipi kwa ule mtu ambaye anaweza kuwa wewe ulimshawishi, ulimpatia message mzuri kwenye movie yako, lakini mwisho wa siku akaja akakuona pale live unachokifanya, akataka akamkataza mtoto wake ambaye alitaka kumuingiza kwenye mambo ya uigizaji. Inakuwaje, unazungumziaje kuhusu hilo swala?
Unajua kwenye sinema inabidi kuna vitu nafanza kama ukweli japo ni uongo.
Ndio.
Kama nimevua vile, yani naonesha kama hapa tulikuwa nafaa mapenzi. Ila kiukweli hatukufaa pale mapenzi. Ila sini ilikuwa nasema pale tunafaa mapenzi, alafu kaka mtu ananikuta nafaa mapenzi na mpenzi wake. Hapo ndio ilikuwa sini kisi nilivyosema, ila tukufaa mapenzi ni
Lakini mlikuwa mnashikana shikana mpaka ukavua nguo.
tulishikana shikana nikavua kabaki msengli juu ipatie hawa kia kusema ni kweli hapa nafaa mapenzi, japo iko mapenzi.
Kwa ile pale ni message.
Ni message tu, na mwana anajua ukweli anasema Moses hawezi fanya hicho.
Okay. Vipi kwa yule mzazi mwenyewe aliona vile unaanza mshikashika, yani unapokuwa unamshika mtu unapatia watu picha fulani hivi, ile picha kuvutikana kwenye kichwa cha watu mpaka ufanye nini sasa? Kwa yule mtu ambaye anataka kuingiza mwanaye au mwanaye anataka kuingia kwenye uigizaji, kisha anakuja kuona kundi ambalo anataka kuingia ni kundi ambalo mnaenda fanya vile vitu vile.
Sasa inabidi wewe uprove yule mzazi kama hivi tu tunafanza si vya ukweli, na uko na mtaarifu kama ni hivi ni hivi ni hivi.
Ndio.
Yeah.
Asante sana Bwana Moses, tunashukuru sana kwa muda wako, japokuwa tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini kikubwa zaidi naweza penda kabisa utuambie au ushare na watu wako wale, waambie kitu chochote kuhusiana na kazi zako, lakini pia na uzungumze kitu chochote kuhusu MWK.
Cha kwanza ningeomba nyinyi wote tujitahidi tu follow Mwanaweka TV. Vile vile simu zote zinapatikana kupitia Kisanga Business Shop, ni shop hapa nyumbani, mtoto wa nyumbani. Na cha tatu, hivi karibuni Peace and Love itatoa sinema yake mpya iko jikoni. Merci.
Asante sana Bwana Moses. E bwana, kama ulivyoendelea kutusikiliza, tumepiga mastori mengi sana, au sio? Kwa kikubwa zaidi, usikose kabisa kufuatilia mzigo huu hapa ambao nimekuletea wewe mpenzi Mtazamaji wa mambo ya movie za nyumbani, kwa nimekuletea baadhi ya mambo ambayo tumeyachakachua hapa ili uweze kuyaelewa. Kikubwa zaidi, usikose kabisa kutembelea channel yetu ya MWK TV, usikose kabisa kucomment, usikose kabisa kushare kwa watu wengine wapate kupata uono, lakini pia usikose kusubscribe, yani usikose kugusa kile kibutton cha kengele pale, uwe mtu wa kwanza kupata notification. Mimi naitwa Eric Nelson Baba la Baba. Sasa hivi MWK ni habari ya mjini.